Nina taarifa ya ni kama mrejesho kuhusu taarifa nyingine ambayo niliiweka awali kuhusiana na shule ya kimataifa iliyoko Moshi, na ambapo shule hiyo ilitangaza kuwa wanafunzi wake wawili, mmoja alikutwa na virusi vya korona na mwingine alionyesha dalili hiyo ya maradhi hayo, na nikaeleza kuwa shule imesitisha masomo ya ana kwa ana. Lakini pia taarifa hizo zilipelekea serikali kupitia kwa meya wa Arusha, wa Moshi kukanusha taarifa hizo, lakini akaenda mbali zaidi na kudai kuwa taarifa hizo zinaweza kuwa ni mikakati dhidi ya Tanzania, ni vita ya kiuchumi, na pia akashutumu kwamba mwenye mamlaka ya kutangaza kama kuna korona au hakuna ni waziri mkuu. Pengine hii inatokana na msimamo wa serikali ambao kwa muda sasa umekuwa ni kwamba tatizo hilo halipo nchini Tanzania, na kwamba jitihada za serikali hii ya Magufuli zimefanikiwa kuliondoa janga hilo la korona. Ni habari nzuri kama ni kweli, lakini kwa bahati mbaya serikali hiyo haina rekodi nzuri katika kuongea ukweli. Sasa mrejesho niliyopata ni kutoka katika shule hiyo ya kimataifa kampasi ya Moshi. Na pamoja na mrejesho huu ni marekebisho katika ile taarifa yangu ya awali. Katika taarifa yangu ya awali nilisema siku ya UWCEA, lakini kimsingi UWCEA Day Student in M4 ambayo niliongelea katika ile taarifa, unaweza ukaiona katika channel hii. Maana yake ni mwanafunzi wa kidato cha tatu wa kutwa. Kwa hiyo hiyo UWCEA Day Student in M4 ni mwanafunzi wa kidato cha tatu wa kutwa and day student, na sio siku ya UWCEA kama ambavyo nilieleza. Kwa hiyo samahani. Kwa hiyo unajua tafsiri ya kutoka kwenye Kiingereza kwenda Kiswahili ya hapo kwa hapo wakati mwingine inapoteza maana. Hilo moja. Lakini pili, bila kujua muktadha wa unachokitafsiri unaweza ukaongea kitu kisicho sahihi. Kwa hiyo naomba samahani katika hilo. Sasa taarifa zaidi zinaeleza kwamba janga hilo kweli limetokea katika shule hiyo ya kimataifa, na iko katika lockdown sasa hivi, lakini shule kwa kila wanafunzi walioko bwenini, yani hakuna mwingiliano kati ya bweni na bweni, na wale ambao ni wanafunzi wa day, yani wa shule ya kutwa, hao wapo nyumbani. Kwa hiyo nadhani hao ndio wanaosoma kwa kutumia online learning, yani kutumia mtandao. Wanafunzi wengi wana dalili kwa mujibu wa taarifa kwamba jana na leo kumekuwa na wanafunzi wengi wenye dalili za ugonjwa huo wa korona. Sasa lakini kadhalika pia walimu na wanafunzi baadhi wamewekwa kwenye isolation, na kuna mshtuko kutokana na taarifa ya meya kwamba hali mjini Moshi ipo shwari. Kwa mujibu wa maelezo, hali ya kaskazini mwa Tanzania ni mbaya mno. Hii ni taarifa ya uhakika kutoka kwa chanzo cha uhakika ambayo nadhani nimeona ni muhimu kwa upande mmoja kutoa ufafanuzi wa taarifa ile ya awali, lakini pia kutoa mrejesho. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya kutoka katika shule hiyo ni kwamba hali sio nzuri. Kuna wanafunzi kadhaa wanaonyesha dalili ya maradhi hayo ya korona jana na leo, lakini pia taarifa pana zaidi inasema kwamba hali kuhusiana na janga hilo la korona katika mikoa ya kaskazini ni mbaya kwa mujibu wa hizi taarifa hizo. Basi ni matumaini kwamba serikali itafanya uungwana na kueleza ukweli si tu kuhusu mikoa ya kaskazini, lakini kuhusu hali halisi ilivyo nchini Tanzania kwa ujumla. Basi mimi nitaendelea kuwaletea taarifa zaidi, na watakia siku njema na asanteni kwa kunisikiliza na kwaheri.